Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi akramana bi ni'mati al-islam wal iman. Khalaqa al-insan, 'allamahu al-bayan, thumma anzala al-Qur'an bi afsahi lisan ala nabiyhi wa habibihi al-Mustafa min Adnan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad alladhi ja'ana bil huda wa dinil haqq wa huwa sayyidu thaqalain. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawil hikami wal irfan, wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi rujui ila Allahi alwahid alwahid almalik ad-dayyan. Amma ba'd, faya ayyuhal mu'minun, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah wa adami alkibri ala ibadillah fi biladillah, lianna Allah ta'ala yaqul falabisa mathwa almutakabbirin. Ndugu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika hapa kwa ajili ya kuja kutekeleza amri yake. Ninamwombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi taqwahu salahu dunya wad-din, mafanikio ya duniani na mafanikio ya kesho akhira yamewekwa kwenye jambo linaitwa takwa. Kwa hiyo tumche Mungu ili tufanikiwe. Maudhu'u khutbati al-yawm, falyakun kullu wahidin minkum lillahi waliya. Ujumbe wangu leo, ninamtaka kila mtu aliyoko hapa na mwingine yoyote atakayenisikia popote alipo, ninamtaka kila mmoja wenu awe ni rafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyakun kullu wahidin minkum lillahi waliya, awe mtu yoyote miongoni mwenu kutoka sasa aamue kuwa kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wahusia hivi kwa sababu Allah ameweka kila kitu sehemu mbili, amekiwekea kila kitu pande mbili. Mwana wa chuoni mmoja anaitwa Said ibn al-Musayyib aliwahi kusema, lilmar'i min ba'di khurujihi min batni ummihi janibani, mwanadamu baada ya kutoka tu kwenye tumbo la mama yake, kwenye kila kitu ana pande mbili. Lazima uwe nazo pande mbili, haiwezekani kuwa pande moja. Ayuhal akhil fadhil, kama sasa hivi uko mzima na afya njema, huo ni upande mmoja. Kuna siku utaumwa, na huo ndio upande wa pili. Ikiwa leo tuko hai, walhamdulillah, siku moja utakufa, kule kufa ndio upande wako wa pili. Ikiwa muda huu walillahi alhamd umeshiba, huo ni upande mmoja. Kuna muda utakuwa na njaa, na kama unayo huzuni, Mwenyezi Mungu aondoe huzuni yako. Kuna wakati unafurahi. Hakuna mtu aliye na upande mmoja, sote tuna pande mbili mbili. Yamekwenda mambo zaidi ya hapo. Ukimuona mwanadamu yoyote ni mkweli, anasema kweli, ujue huo ni upande mmoja. Kuna muda atasema uongo, ikhtiyaran au iftirara. Uongo atausema kwa makusudi, kwa khiari yake au kwa bahati mbaya. Hakuna anayesema kweli toka kazaliwa mpaka kafa, siwa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ukimtoa Bwana Mtume peke yake. Kwa kulijua hilo, ndiyo maana Mwenyezi Mungu na sharia yake takatifu ikatoa ruhusa hasa baadhi ya maeneo ukisema uongo si tatizo, kwa sababu umejulikana huwezi kusema ukweli milele. Ukaambiwa basi kuna maeneo haya unaweza kusema uongo kidogo, si tatizo. Hata kama utaamua ukamwambia mke wako, bwana mke wangu mimi wewe nakupenda kuliko pesa, Huo utakuwa ni uongo, lakini ni halali kumwambia hivyo, na yeye atakwambia asante mume wangu, lakini kumbe ni uongo. Lazima pande mbili kila mtu anazo. Sasa nataka kila mmoja awe ni kipenzi cha Mungu, kwa sababu kuna mambo mawili. Kuna mapenzi na chuki, kuna mapenzi na uadui. Hakuna la tatu, na haiwezekani yote mawili yakawa hayapo. Min qawaidi tabia annaha la takbalu alfaragha. Utaratibu wa maisha na tabia, haiwezekani mahala kuwa hamna kitu. Hakupo mahali kusipokuwa na kitu, ila useme kitu sijakiona. Mapenzi na chuki. Ukiona huna mapenzi na binadamu mwenzio, lakini huna mapenzi na Allah, wewe sio mpenzi wa Mungu. Kwa hakika limebaki moja tu. Haiwezekani yote yawe hayapo. Muda wa kuwa si kipenzi cha Mungu, hapana shaka wewe ni adui yake. Umebaki kuwa ni adui wa Allah, na uadui wa Mungu baina yake na wewe hakuna mithali ya kuupa. Hatuwezi kufananisha katika vita yako na Mungu halafu we unakuwa ndio nani kwa Mungu. We ni dhaifu, we ni dhalili, we ni mnyonge, we huna jambo. Sasa nakuhusia na mimi ninajihusia, kila mtu hapa kuanzia leo azitafute njia za kumfikisha kuwa waliyu min auliya illahi taala. Kila mmoja awe rafiki wa Allah kuanzia leo. Na kwa bahati nzuri nyote mnajijua, hakuna asiyejijua hapa. Ukiulizwa tu hivi wewe ni kipenzi au ni adui wa Allah, wallahi ladhimu unajua. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila mtu anajijua, we ni rafiki wa Allah au adui yake, unajijua. Hata kama utaweka viziwizi mbele vya watu kutojua ulivyo, lakini we mwenyewe unajijua ukoje. Ni rafiki wa Mungu unajijua, ni adui wa Mungu unajijua. Ayuhal ikhwa, kila mmoja awe rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tuwe rafiki zake Mungu? Kwa nini tusiwe adui zake? Sisi tusiwe adui zake kwa sababu hatumuwezi. Unajua, na huu uadui nao mara nyingine unaweza kuwa unapendeza kidogo wakati unapokuwa adui wa yule unayemudu. Ikitokea unaanzisha uadui na huyo adui yako ni sawa yako na unamuweza, basi uadui pale huwa sio tatizo sana. Lakini mashaka ni kutengeneza uadui na usiyemuweza kabisa. Uadui huu acha mbali kuwa nuksi, ni laana hasa. Usiweke uadui na usiyemuweza, achilia mbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuwe rafiki zake na wala tusiwe adui zake. Ndugu Waislamu watukufu, tusiwe adui wa Allah kwa kuwa hatumuwezi. Yeye ni Mola wetu, yeye ndiyo kiongozi wetu, msimamizi wa maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anatupenda kila siku. Hakuna siku katuondolea mapenzi, na anataka na sie tuwe wapenzi wake. Wakorofi ni sisi waja wake. Kila siku tunamkorofisha, asubuhi na jioni, usiku na mchana, bahati mbaya na makusudi, na wakati hatumuwezi. Hakuna anomuweza, hakuna anomuweza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema humuwezi Mungu tutakuwa tumekupa cheo kikubwa sana. Haifai kusema humuwezi Mungu. We humuwezi mgambo wa site tu. Mungu mbali mno. Askari wa jiji akija dukani kwako utajifungia, askari wa jiji. Wewe humuwezi nyuki, nyuki akikuandama utakimbia. Wewe humuwezi korona. Unaona dunia nzima wamejua kama korona hakuna anoiweza. Hakuna raisi, mfalme, daktari, komando, nani. Wamezidiwa na didani alladhi la yura bil aini almujarrada, haonekani kwa macho. Sasa unakwenda kuwa adui ya Mungu, itakuwaje? Viumbe wake wadogo wamekushinda na huwawezi, unageuka uwe adui wa aliyeumba hivyo viumbe, we utakuwaje? Fakunu auliya Allah ayuha alikhwa, na waomba kuweni marafiki wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nawapa sababu, ualil, na kupeni sababu kwa nini ninataka nyie na mimi kutoka leo tuwe wapenzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lia asbabun adida, hapa nina sababu za kutosha tena nyingi sana. Ikiwa nitaamua tu nieleze sababu zote ninazozijua za kwa nini uwe rafiki wa Mwenyezi Mungu, sio tu khutba hii, Na wala sio mchana huu, italazimu tughariki wiki nzima, mwezi, tunazieleza sababu za kwa nini wewe unatakiwa kuwa mpenzi wa Allah. Walakin ikutosheni hadithi al-Qudsi, nahikum ala hadha alhadith al-Qudsi al-jalil, nataka liwatosheni la kwa nini muwe mawali wa Allah, likutosheni neno lililomo katika hadithi al-Qudsi. Na ni vizuri tukachukua haya maani kwa njia ya tafsili. La naakhudhu al-maani al-musharrafa ijmalan, tusichukue maana ya maneno kwa ujumla, tuyachukue maneno kwa upambanuzi. Itakuwa ndio namna nzuri sana ya kuelewa kuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini uwe rafiki yake? Uwe rafiki wa Mungu ili iwe kitu gani? Watukufu wa Islamu, kuna hadithi al-Qudsi. Wote mmezoea kusikia hili neno hadithi al-Qudsi, lakini imani yangu ikiwa ataulizwa kila mmoja wenu humu msikitini, we bwana, hivi hadithi al-Qudsi ndiyo kitu gani? Nina hakika msikitini nusu na robo, mu'dhamukum au jullukum au kullukum, kutakuwa hakuna maneno yajulikanayo kuhusiana na kitu gani kinachoitwa hadithi al-Qudsi. Na haya ndio matatizo ya Waislamu wa zama hizi, kuyachukua maneno kwa ujumla tu. Kuna hadithi al-Qudsi anachukua hivyo, lakini ni kitu gani hicho hajui. Na hiyo tabia tuiwacheni. Katika masomo ya mustalah al-hadith, hadithi ziko aina tatu, thalathatu aqsam min al-hadith. Ya kwanza inaitwa al-hadithu an-nabawiyya, ya pili al-ahadithu al-qudsiyya, tatu al-ahadithu al-israiliyya. Hii ndiyo mgawanyiko wa hadithi. Kuna hadithi nabawi. Hadithi nabawi ni kitendo au kauli au takrir ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi al-Qudsi ndiyo ya pili, ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasiyokuwa Qur'ani. Allah ana maneno ya aina mbili hapa duniani. Aina ya kwanza yanaitwa Qur'ani, aina ya pili yanaitwa hadithi al-Qudsi. Ukisikia inaitwa hadithi al-Qudsi, ujue hiyo ni maneno ya moja kwa moja kutoka kwa Allah ambayo kayapokea mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa sababu ya kwa nini muwe mawali wa Mungu kwenu na kuleteni hadithi moja tu inaitwa al-hadith al-Qudsi al-Jalil. Mwenyezi Mungu anasema, yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi. Ya subhanallah, msikizeni Mungu anaposema, halafu mjue kwa nini nataka muwe mawali wake. Man aada li waliya faqad adhantuhu bilharbi, mtu yoyote atakayemfanyia chuki rafiki yangu, mtu atakayemfanyia uadui wali wangu. Wali unamjua, ndio rafiki wa Mungu huyo. Ikitokea ukafanya chuki na rafiki wa Allah, Mungu asema fakad adhantuhu bilharbi, huyo mtu nimetangaza mapambano naye. Ukiwa adui wa rafiki wa Mungu, unayepigana naye sio huyo rafiki wa Mungu, unayepigana naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimletea chuki rafiki wa Mungu, maladhi yani hadha. Na wewe ukiwa rafiki wa Allah, atakaye kuchukia akakufanyia chuki, huyo mubasharatan kashakuwa adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuweni marafiki zake ili wanaokuchukieni wawe ni wagomvi wa Mungu moja kwa moja, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hawamuwezi. Lakini Allah anasema tena, anasema maktaraba ilayya abdun bishai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, hajawahi kujisogeza kwangu mimi mja wangu. Mja wangu akasema najikurubisha kwa Allah, najisogeza kwa Mungu. Hajawahi kutumia kitu bora cha kujisogezea kwa Allah mja wangu kuliko kutekeleza yale niliyomuwajibishia. Kila ukitekeleza wajibat alizokuwajibishia Allah, umejisogeza kwa Mungu kwa jambo bora kuliko yote. Lakini anaendelea kusema Allah, wa maktaraba alayya abdun bin nawafili hatta uhibbahu, na hajisogezi mja wangu kwa masunna. Baada ya kutekeleza niliyomlazimisha, akaamua kuzidi kujisogeza bin nawafili kwa kutekeleza masunna, hatta uhibbahu, akishika masunna mja wangu mimi nitampenda. Ukishika yale masunna, matendo Na miongozo aliyoisomesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu atakupenda. Anasema faidha ahbabtuhu, nikishampenda, unadi Jibril. Mimi huwa ninamwita Jibril kwanza, namwambia ya Jibrilu inni uhibbu fulanan fa ahibba. Jibrili, nisikilize, huku duniani kuna mtu nampenda mimi, wallahi pengine ndo uwe wewe leo, yani wewe ndo uwe unaoambiwa hivi. Jibrili anaambiwa mie duniani pale Tanzania, hapo Kariakoo, hapo Mbagala, mimi nina mja wangu yule nampenda sana. Allah anasema hivyo. Na we Jibrili ninakuamrisha, na we mpende. Maadama ninampenda mimi, na we Jibrili mpende. Fayuhibbuhu Jibril, na Jibril naye anakupenda. Unakuwa unapendwa na Allah na anakupenda Jibril. Baada ya Jibril, fayunada li ahli samai kulliha, panatolewa tangazo kwa watu wote wa mbinguni, viumbe wote wa mbinguni wanatangaziwa, inna Allaha wa Jibrila yuhibbani al-abda al-fulaniya fa ahibbuhu. Sikilizeni mabwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe na Jibrili wanampenda mja fulani, na nyinyi huku mbinguni nyote mpendeni. Hapo unapendwa na Allah, hapo unapendwa na Jibril, na sasa unapendwa na viumbe wote wa mbinguni. Hali yako hapo, hali yako imekuwa kubwa sana. Ukishapendwa na viumbe wote wa mbinguni, thumma yunzilu Allahu alaika albaraka walqabula, Mungu anakushushia baraka na kukubalika. Utashushiwa baraka na kupokewa. Lakini haishii hapo. Allah anasema fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yubsiru bihi, nikishampenda kiumbe wangu mimi nakuwa ndiyo jicho lake analoonea, wayadahu allati yubtishu biha, na mimi Mungu nakuwa ndiyo mkono wake anaoshikia, warijlahu allati yamshi biha, na nakuwa ndiyo mguu wake anaotembelea. Ndugu Muislamu, ukiwa rafiki wa Mungu, macho yako hayo ni wewe utatazama, lakini anayeona ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakuwa rafiki wa Allah, mkono wako nyooka, lakini kumbe anayekamata mambo sio wewe, anakamata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu akikwambia sikiliza, usinichezee bwana, acha kunichukia, Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Anayesema hivyo sio yeye, anasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatumika ulimi wake tu. Macho ya mtu yamekuwa ni macho ya Allah, masikio ya mtu yamekuwa ni ya Mungu, mikono yake ni ya Allah na miguu yake ni ya Allah. Kulluka Allah, umekuwa wewe jawarihi zako zote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viungo vyako vikishakuwa kumbe utendaji wake kazi, wewe ni wasila, lakini anatenda Mungu mwenyewe. Kama ukimpiga mtu kumbe kapigwa na Mungu maskini. Ukimsukuma mtu kashasukumwa na Allah. Ukimwapiza mtu kashaapizwa na Mungu. Maana viungo vyako anayefanya navyo kazi ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala pakubwa zaidi ni hapa nilipofika. Anasema huyo mtu niliyempenda, fa in sa'alani, fa in sa'alani la u'tiyannahu, huyu mpenzi wangu akiniomba mimi wallahi nitampa. Akiniomba rafiki yangu nitampa. Hebu zipime dua zako unazoomba, usianze mbali, anzia mwaka huu toka ulipoingia. Umeomba mangapi? Mangapi umepata? Kwa kiwango gani? Allah kaapa kwenye hadithi hii, mpenzi wangu ensaalani la u'tiyannahu. Wajuzi wa sayansi ya lugha wanajua yako mambo hapa, la u'tiyannahu, hapa yako mambo na huu sio wakati wake. Lakini Mungu kaapa, hakuna rafiki yake Allah atakayeomba dua Mungu asimpe. Wala insaalani la u'tiyannahu. Tazama maneno, wala in ista'adhani la u'idhanahu, na kama rafiki yangu akiniomba ulinzi akanambia Mungu nilinde, wallahi nitamlinda. Umeingia kwenye matatizo mangapi mpaka leo? Na kwa nini hujalindwa? Mpenzi wa Mungu lazima alindwe, kwa sababu Allah katangaza hivyo. Ya Rabbi nilinde na maradhi, madhali ni rafiki yako anakulinda. Ya Rabbi nilinde na maadui ninaowajua, nisiowajua, wa mbali na wa karibu, wakubwa na wadogo, wa kike na wa kiume, nilinde nao. Kwa kuwa ni rafiki wa Mungu, anasema la uidhanahu, wallahi nitamlinda. Tizama hali yako tu, utajijua tu kama wewe ni rafiki au adui yake. Mungu hatelekezi wa rafiki zake. Allah hawatelekezi wapenzi wake. Kwanza amekuwa yeye ndiyo macho yao, Amekuwa Allah ndiyo mikono yao, amekuwa Allah yeye ndiyo miguu yao. Wakimuomba kitu wallahi anawapa, na hata wakimuomba awalinde na jambo, Mwenyezi Mungu huwa anawalinda. Na watu kama hao zama zilizopita walikuwa wengi tu, wala upate tabu kuwatafuta. Zamani ardhi hii hii, miji hii hii, Dar es Salaam hii hii, palikuwa na watu idha aradu arada Allah. Walikuweko watu wakitaka jambo hivyo alivyotaka, na Mungu anataka hivyo hivyo. Akishataka yetu basi ujue na Mungu ndo kashataka tayari. Walikuweko miji hii. Aina antum bihaulai ya ikhwa, nafasi yenu iko wapi ndugu Waislamu? Nafasi yako na Mungu ikoje? Wewe ni rafiki yake, adui yake? Na kama ni rafiki yake, mbona mambo hayaeleweki? Hayaeleweki mambo yako, dunia wa dina, la fil hisi wala fil maana, la fil rahabuti wala fi malakuti, hujulikani hasa. Hivi hali yako ulionayo ni ya kidunia au ya kiakhera? Wewe hali yako hadi sasa hivi ni ya watu wa peponi au wa motoni? Wewe nani hivi sasa? Hujui hata ulipo. Kama hujui, hutuba yangu ya leo na kuomba uanze kuwa rafiki wa Allah kuanzia leo. Ukishakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utayapata nitakayokuambia. Kwanza, utapendwa mbinguni na ardhini. Pili, Mungu atageuka ndiyo viungo vyako hivyo, mkono wako, macho yako, miguu yako ni yeye Allah. La tatu, utapewa kabuli pamoja na baraka. La nne, utakaloomba utapewa. La sita, utakalokataa Mungu akukinge nalo, utaokolewa nalo. Kuweni rafiki wa Allah na wala msiwe adui zake, kwa sababu hamumuwezi. Wallahu tabaraka wa taala.